Mmoja wangu, kama unavyoona mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiendelea kuingia hapa Benjamin Mkapa. Kama unaona tunaye Kigelegele hapa Benjamin Mkapa ambaye tutaongea naye kidogo. Kigeregere, kwanza habari yako?
Niko na Tina dada Tina Pacome, niko na Mdoli. Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi tatu zetu dhidi ya huyu MC Alger. Oh, umemwona vibe?
Kwa leo mtatoboa Kigeregere.
Wararere bale leo tunatoboa na tunasema wale waliosema sisi hatutoboi, hatuwezi kutoboa pua labda, lakini kama ni kutoboa makundi tu, sisi tunatoboa, tunakwenda robo fainali na mwanaume huwa hari robo, tunakwenda mpaka fainali. Tukishaenda fainali tunachukua kombe la dunia, ulimi koma, kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo niwaambie wananchi wana Yanga, tupo hapa kwa ajili ya kuipa nguvu timu yetu. Tumedhamiria, nia tunayo, sababu tunayo, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kuchukua point tatu dhidi ya MC Alger na wachezaji wa kuchukua point tatu hizo tunao.
Kitu gani kinakuonyesha kwamba leo mtaondoka na pointi tatu hapa Benjamin Mkapa?
Kwanza gusa achia, twende kwao.
Twende robo sasa.
Yaani sasa hivi ninavyowapelekea moto mpaka kuna watu ambao wao wameshatangulia lakini bado hawajaamini. Kujishawasha watu wanawashawashwa na mambo ya klabu bingwa.
Hawajiamini.
Sisi ambao bado wala hatushtuki wala hatuna shaka, yaani bado tunajiamini na tunaamini tunampiga MC Alger, anakula chuma 4 au 3.
Nne.
Kama hutaki basi, yaani wewe kama hutaki basi sikulazimishi.
Kama kwa Belouizdad kitatokea. Bora utake Belouizdad wala anajirudia.
Nakwambiaje, sisi ile nguvu ya goli la mama ndio inaenda kuchangia kupata magoli mengi zaidi. Labda na wenzangu, nani atashinda?
Hakuna nani unaona leo atashinda? Pale Young Africans tena atatumbukiza magoli manne.
Kusema kutumbukiza, kwa sababu wachezaji wetu wa Yanga sasa hivi wengi wamebadilika, wamechange, yaani hawatabiriki, kwa sababu magoli unamsifia Mzize kapiga mua, unashangaa tunaenda Al Hilal kule nao Aziz Ki mua.
Hawatabiriki wote wanakwenda.
Kwa hiyo magoli yetu yote yanakuwa ni mazuri, yeyote atakayefunga sisi tuko naye, kwa sababu hii mechi ni ya chemistry, chemistry of
Yeah.
chemistry of team. Yaani ni ya muunganiko wa timu. Kwa hiyo mimi niwaambie sisi Yanga hatunaga yule kuchagua timu fulani fulani, labda kwa kuongezea nyama nyama na wenzangu wajazie jazie au zipi?
Mmejipangaje sasa mechi ya leo dhidi ya MC Alger hapa Benjamin Mkapa?
Tumejipanga vizuri, kama tunavyojua Waarabu sio watu wepesi, lakini pia kwa sababu mechi tunaitaka lazima iwe nyepesi kwetu, ila tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini wachezaji wetu watatupambania kuhakikisha pointi tatu zinabaki Tanzania nyumbani.
Mechi ya kwanza mlipoteza kule Algeria, unaipa Yanga asilimia ngapi kufuzu siku ya leo robo finali?
Kufuzu muhimu, mimi naipa 100% kabisa, yaani sio asilimia hata 100, yaani 100.
Tina wewe mie
Kitu gani kinakuaminisha?
Ikiwezekana hata ingekuwa 200 ningeweka, na najiamini kwa sababu nina timu nzuri na kikosi kizuri, na kukosa kwa matokeo kwa mwanzo ni tatizo tu kidogo la ufundi ambalo lilitokea hapo nyuma, lakini hatukuwa na sababu ya msingi ya kupoteza mechi ya aina yoyote, ila ndo hivyo kwenye maisha lazima ushuke ili upande.
Kuteleza sio kuanguka.
Mara ya kwanza mlianza kwa kupoteza, lakini baadaye siku zilizoendelea mkaja mkaanza vizuri. Kitu gani mmejifunza baada ya mara ya kwanza kupoteza na mambo yakaendelea vizuri, na ikitokea leo mmefuzu?
Kwenye maisha unatakiwa ujifunze tu, hutakiwi kukata tamaa, na ya leo sio ya jana.
MC Alger lakini unamuonaje?
Hata angekuwa nani, sisi tunachoangalia ni pichi, sio maneno. Dakika 90 ndo zinaongea za mpira. Oh, tukutane hapa saa 12.
Wapinzani washafuzu.
Wewe acha. Sasa wewe unafanyaje klabu bingwa anashirikisha huyu naye?
Tina, kuna kitu nimekumbuka.
Kombe la Lusa.
Nasikia kuna kitu nimekumbuka. Yale majitu yale majamaa ya Luza yale. Ana eti sisi tupo hapa Benjamin Mkapa kwenye uwanja wetu ambao ni wa kwetu sisi, walikuwa na upola. Eti wameona sisi tunacheza, eti na wenyewe wakambiza wanaenda kule Yanga kule. Kule Yanga si unapoje kule Mwembe nini kule?
Wao Yanga.
Jina la Yanga. Alafu wanajifanya eti hawaipendi Yanga. Ndio maana kila siku tunawaambiaje?
Yanga
Yaani kila kiumbe unachokiona hapa, kila mwanadamu unayemwona ni Yanga. Huko aliko ipo kimwili ila kiroho ni Yanga Afrika. Kwani hawakuona sehemu zingine za kwenda mpaka waende nani nani Yanga? Wanaenda wapi?
Walisema leo hapo atakuja Benjamin Mkapa kuwashangilia MC Alger.
Sawa, kesho wanaenda wapi?
Mwembe Yanga.
Wanaenda nani nani?
Mwembe Yanga Temeke.
Aya, fanya hiyo mwembe, hebu fanya kama una mute.
itoka kuweka Yanga.
Wanaenda wapi? Tuseme tu Yanga. Kwani kuna wanaenda wapi?
Yanga.
Makolo madunduka, acheni kujizima data. Simbrisi madunduka, acheni kujizima data.
Mnajifanya muipendi Yanga, kumbe Yanga mnaipenda kiroho, kimwili ndio mnajifanya mko Simba. Haya, mmeenda huko Mwembe Yanga, hiyo moyo tunatoa. Mmeenda kule Yanga kuiangalia timu yenu, kwani mlishindwa kwenda pale kwenye mtaa wa Msimbazi? Au.